Vipi kamanda? Vipi mhimili uliosimama wima zaidi ya mlima wa Babeli, usioumbishwa kwa dhoruba za mawimbi ya bahari, tukafika bandari na feli. Kiumbe tuliojifunza kupitia wewe, kujipambania na upambanaji, utafutaji, kujikidhi mahitaji, kutokimbia majukumu, mkubwa kwa mdogo, mheshimu, umuhimu wa elimu, tumejifunza mengi hata tusiyotaraji. Baba yetu kipenzi, Mzee Emmanuel, unajua kwako tumejifunza ambayo hatukuyapata kwenye vitabu vya mtaala wa taaluma. Umetulea kwa mapenzi makubwa sana, kutujali, kutusaidia, upendo na kutuonea huruma. Umejinyima ili tutimize malengo yetu, na hata tulipokata tamaa turudi tena kwako, tukaegemea bega lako, tukakuelezea changamoto zetu. Watoto wako watano, Irene, Grace, Jemima, Ima, Elisha, sote ulitulea vyema na hakuna aliyeona mwingine ni bora kuliko mwenzake. Mapenzi na mahaba uliompatia mama yetu Neema, sio tu alijiona wa pekee, bali duniani hakuna mwanamke aliyependwa zaidi yake. So shairi hili ni kukuambia kuwa tunaona, tunathamini, tunaheshimu malezi yote uliyotupatia, bato ulizotupigania, masiku uliyoyapoteza njiani, safarini kwa magari na safari za hatari ulizozingia, ili tu uweze kututunza sisi na kuilea hii familia. Baba, tunakupenda sana kamanda, tupo hapa kukuambia hivyo, na wewe ni living testimony, na sisi pia ni living testimony ya maisha yako, kwa baraka na ulitupenda vilivyo. Tunakuombea afya njema baba, tabasamu usoni, amani moyoni, na uishi masiku mengi ushuhudie jua likichomoza na kutua. Wewe kwetu ni zaidi ya baraka, wewe kwetu ni zaidi ya mhimili, wewe kwetu ni zaidi ya mapenzi, na sisi hilo tunalitambua. Tunakupenda sana baba, tunakupenda sana kamanda. Mungu azidi kukuweka kwa afya njema, mzee wetu Emmanuel. Shairi hili linatoka kwa wanao vipenzi, tunakupenda kuliko neno mapenzi.